Tanzania ni kampuni ya kwanza kabisa kwa Tanzania kuleta hii fursa, kampuni ya kwanza Tanzania kuweza kuengage wa Tanzania wa kiwango chochote kuanzia mtu mwenye form 6 degree, bila kujalisha umesoma vitu vya finance ama kusoma vitu vya finance. Uzuri ni kwamba hivi vitu tunafundishwa mashuleni, lakini kama mashuleni unafahamu vitu vingi ni theories, lakini sasa huku tunakuja kwenye practical. Unapochukua hela yako unainvest kwenye masoko ya kifedha, na uzuri tumerahisisha system yetu, unaweza kufanya deposits na withdrawals, yani ku deposit hela yako ya mtaji kwa ajili ya kutrade haya masoko. Baada ya kutrade kuingiza faida, unataka withdraw hela yako. Let's say kuna Mtanzania kawaida kama Clinton hapa, ni trader mzuri sana Tanzania. Clinton anaweza kuwa na mtaji wake dola 1000 ipo kwenye M-Pesa, akachukua ile pesa akaingiza kwenye trading system yetu ama platform yetu ambayo tumeitengeneza, ambayo sisi tunaunganisha moja kwa moja, namuunganisha Clinton moja kwa moja kwenye masoko ya New York, London, Tokyo kutrade zile assets ambazo tunazungumzia. Sasa ile 1000 yake, dola 1000 yake kama milioni 2 na laki 3, ataingiza kwenye system yetu kupitia M-Pesa ambayo inachukua sekunde 3. Ikishaingia kwenye system pale, ataamua sasa yeye anunue nini? Anunue foreign currencies, anunue stocks, anunue indices, anunue metals, anunue commodities, atachagua mwenyewe. Akishanunua akaingiza faida ikapanda thamani. Baada ya kutengeneza faida akatoa dola 1000 yake, akapata faida mpaka dola 5000. Anahitaji dola 5000 yake milioni 10 na laki 6 laki 8, si ndio? Kwa M-Pesa moja kwa moja ndani ya dakika 30 anapata hela yake moja kwa moja. Kwa hiyo hii ni fursa kwa mtu yoyote, na tumeweka kwamba tumemsaidia hata mtu mwenye kipato cha chini kuanzia dola 1, dola 10, dola 100, dola 1000, tukawa tuna uwezo wako. Lakini cha msingi zaidi ambacho pia tunataka kuintroduce leo ni knowledge. Tuna 360 Academy. 360 Academy ni platform kwa ajili ya Watanzania ambao wanahitaji kujiengage na haya masoko, wanahitaji kufahamu hii knowledge, wanahitaji kujishughulisha na hii biashara, kwa sababu vijana wengi sana sasa hivi wanamaliza mavyuo, wengi sana. Ukiangalia statistics ya watu ambao wanamaliza mavyuoni na wanaoajiriwa, kuna gap kubwa sana. So we want to fill this gap. Tunataka tuibane hii gap ili kusudi vijana wengi
Kwanza kabisa naishukuru sana kampuni ya 360 Capital chini ya CEO Jeff kwa kunichagua nije kuwa mgeni rasmi kwenye shughuli hii. Kiukweli kweli kabisa mimi Jeff nilikuwa simfahamu, lakini nilipopata introduction kuhusu hichi kitu kupitia Mwijaku nilibishabishia sana, lakini baadaye nikampigia na Jeff nimsikilize vizuri, nikaelewa alichokuwa anakitaka. Issue ya digital currency ni vitu ambavyo vijana wengi hatuvifahamu na tunahitaji elimu kubwa sana ili tuweze kutoa ile hofu na sisi tuingie katika hizi mambo. Before Tanzania framework yetu ya sheria ilikuwa kama ina mkanganyiko kidogo, na sidhani kama ilikuwa imeruhusu kufanya vitu hivi ambavyo kama vitu vya digital currency, kama cryptocurrency na vitu kama hivyo. Lakini stock market tunafahamu ipo, lakini kwa sisi wa Tanzania pia hatuna mwamko mkubwa sana. Lakini pia hili soko la fedha, zinaitwa soko la fedha, si ndio?
kabisa kimataifa.
Liko la kimataifa sasa, ambalo ni rahisi kuingia, na kama hivyo unaona hii ndio kampuni ya kwanza inakuja, na tulikuwa watu wengi tunatamani kuinvest kwenye bidhaa zinazopatikana kwenye soko hili la kimataifa, lakini tulikuwa hatujui wapi pa kuanzia. Unaenda unasoma tu na Google materials na nini, unaogopa kwa sababu kwenye biashara kuna risk. Kwa hiyo tulikuwa tunahisi hii risk ilivyo kubwa huko kwenye biashara, nani atatuondolea ile hofu ili tuweze kuinvest? Sasa nilipopokea simu ya kijana mwenzangu Jeff pamoja na Mwijaku, nikasema kwa nini nitie shaka wakati juzi Mheshimiwa Rais Mama Samia ametamka wazi kwamba akaielekeza BOT kuhusu kuangalia wajiandae wafanye maandalizi ya kutengeneza platform kwa sababu biashara hii ya digital currency sasa inaenda kuwa kubwa duniani. Na mimi nadhani kama kijana ni moja kati ya watu ambao nitakuwa balozi mzuri sana kwenye biashara hii, kwa sababu ni moja kati ya biashara ambayo nimekuwa nikifikiria kwa muda mrefu, kwa sababu kwa sisi vijana ambao ni wa kileo tunafahamu kwamba kila kitu kimehama kutoka analog sasa kinaenda digital. Tunafanya digital infrastructures, tunafanya digital economic policies, tunafanya digital marketing, tunafanya vitu vingi. Watu wanafanya digital content development, watu wanafanya vitu vyote vinaenda digital. Before nakumbuka wakati mimi naanza kufanya biashara, tulikuwa tunaangalia wenzetu wanafanya biashara za kuuza na kununua, na walikuwa wanaangalia jinsi ya kutengeneza duka likae wapi. Kwa hiyo mtu anaangalia kitu kikubwa kwenye biashara, watu walikuwa wanaangalia prominence, kwamba natafuta frame ikakae Kongo mstari wa mbele, ili watu wanapopita wawe wananiona. Wakiniona maana yake nitapata viewership kubwa, kwa hiyo naweza nikauza zaidi kuliko wenzangu ambao wamekaa ndani. Kwa hiyo mfumo wa biashara Kariakoo sasa ukawa frame zile zilizopo mbele ndio zikawa bei kubwa kuliko zile zilizopo ndani, kwa sababu zile za mbele zina viewership kubwa, ndio tunasema ziko kwenye eneo ambalo ni prominent. Sasa sisi wakati tunaanza kuingia kwenye biashara, tukaangalia kwamba hii biashara ya kuingia pale, Wakinga, Wachaga, Wapemba, Wahindi washaikamata Kariakoo yote. Tunafanyaje sasa biashara kwa mfumo ambao Tutakuwa tuhitaji kupambana nao kulipa frame mbele, frame moja mbele kulipa milioni 3, milioni 5. Na ina kilemba, utakuwa toka milioni 50, milioni 60. Mimi nimetoka chuo kikuu, nataka kufanya biashara, sina mtaji. Mtaji wangu labda nimepata kidogo, nimeokota sehemu. Naanzaje kufanya biashara? Kwa hiyo sisi tukafikiria tukaona hapo kikubwa sisi tuende digital. Hii digital inaweza kufanya kazi. Kwa hiyo ndio maana unaona sisi ndio tulikuwa watu wa mwanzoni mwanzoni kupambana na vitu na ma Instagram, ma Facebook, manini, kutangaza products na nini. Na ndio sehemu ambayo sisi tumeweza kufanya biashara. Mimi kina Frank Nozi, wako watu wengi, wako kina Usiende Kariakoo, sijui kina nani, wote wamepata pesa nyingi watu kupitia hizi digital platforms. Kwa hiyo sasa unapokuwa unafanya biashara inafika point unaanza kupata ile hofu ya kupoteza, kwa sababu kunawezekana biashara nzuri leo isiwe biashara nzuri kesho. Sasa kuna business tunasema kila biashara ina riski, na hii riski, ile hofu ya kupoteza ndio kitu ambacho watu wengi wanaogopa kuinvest. Na tunapowazidi wengine tumeweza kuinvest. Kwa mfano mimi nilikuwa mtumishi wa umma. Mimi nimefanya kazi serikalini, nimefanya kazi serikali kuu kabisa, na nikaacha kazi, nikaamua kujiajiri. Nilivyojiajiri nikaingia kwenye digital marketing kwanza. Nikaanza kufanya biashara, lakini nikawa naangalia mitandao kwamba mimi nitapata wateja huku. Ikafika point nikaona naweza kupata wateja wengi Sinza kuliko Kariakoo, kwa sababu mteja zamani alikuwa anaenda Kariakoo, anafikiria nikifika Kariakoo najiangalizia duka lolote ambalo liko haraka haraka ninunue kile ninachokitaka, nikikipata sawa, nikikikosa sawa. Lakini leo anaingia tu kwenye page zetu, anaingia kwenye website zetu, anaingia kwa Facebook, anaingia wapi, anaona vitu vyote pale. Anapokuja sasa naenda Vunja Bei na 200,000, nitanunua vitu vya 190,000, 10,000 nauli. Mtu anafanya biashara anamaliza. Sasa je, investment hizi leo zimeenda digital. Kwa nini kama tunataka kuinvest tena tusiangalie pia investment iliyopo kwenye currency? Kwa nini tusiangalie investment iliyopo kwenye bidhaa hizi ambazo ziko kwenye masoko ya kifedha? Kwa nini tusihame huku? Ndio kwenye pesa nyingi, kwa sababu huku viewership ni kubwa sana. Unakaa na simu yako unaweza kuona leo soko la dunia likoje. Unakaa huko nyumbani, huko ofisini, huko wapi, unaweza kufanya vitu kama hivi kwa haraka. Sasa kwa mfano, nitoe rai yangu kwa wafanyabiashara ambao ni kama mimi. Mimi naamini naangaliwa na wafanyabiashara wadogo wengi ambao wanatamani labda siku moja ungekuwa kama alivyo Vunja Bei. Wengi tumesha invest kwenye vitu ambavyo ni physical. Tumesha invest kwenye materials, tumesha invest kwenye maduka, tumeshatengeneza wengine viwanda vidogo, wengine wana kila kitu. Sasa unafanya biashara inafika point, narudi pale pale kwenye risk. Hatusemi opt for risk projects, lakini unaangalia ile calculated risk. Una calculate kwanza kwamba nikiingia, nikitokea kuna problem, plan B itakuwaje na nini, kuna ile issue ya kupoteza nitafanyeje, nikipoteza naangukia wapi. Sasa katika ku calculate risk, moja kati ya solutions ambazo unaweza kuchukua ya kwanza ni kufanya portfolio investment. Yani unasema sasa na invest sehemu kwenye asset A. Kama mimi nasema leo nimeinvest Vunja Bei, mimi nafanya biashara ya transport, kesho nitafanya biashara labda ya sasa naamua kuingia na kwenye stock market, namtafuta Bwana Jeff. Uzuri wa biashara hii ya kidigitali ni kwamba huhitaji kuanza, una milioni 1, una 50,000, una 70,000, una 200,000, una 500,000, unaweza kuanza. Lakini leo ukinifuata Vunja Bei, nataka kuanza kuuza nguo kama wewe, nitakuuliza unataka kuanzia wapi? Kwa sababu kama unataka kuwa na duka unatakiwa uanze kwanza kupambana na frame. Sasa una invest kwenye miundombinu kwanza, afu ndio uje uingize stock, inaweza kuwa inakuchukulia muda mrefu. Kumbe unaweza ukaopt ukaingia kwenye biashara hii ya masoko ya kifedha ya kimataifa, alafu ukapata fursa ya kuinvest popote. Leo hii unasema pale kwenye Apple kuna hela. Pale kwa mfano nilikuwa na mimi msoma sana Warren Buffett, nimemtaja hapo. Buffett alikuwa anaingiza hela akipata anakata huku, hii inaingia huku, anakata hii inaingia huku, kwamba mwisho wa siku itajibu nini. Kwa hiyo mimi nitoe pongezi kubwa sana kwa kampuni ya 360 Capital kwa kuanzisha hichi kitu, na pia hii ni credit kubwa kwa sana kuwa wa kwanza kuingia sokoni. Kwa hiyo mimi nadhani mnahitaji pongezi kubwa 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 kwa sababu na moja kati ya mtu ambaye atakuwa mteja wenu na mtaanza kumconsult kwa mara ya kwanza, niseme kwamba ni mimi Fred Vunja Bei, pamoja na watu wale ambao ninawasimamia kwenye kampuni ya Vunja Bei pamoja na kampuni ya Too Much Money. Mimi ndio kiongozi wao. Kwa hiyo nikisema twendeni tunaenda. Na bahati nzuri juzi kati baraza la vijana na UVCCM liliteua nikawa mwenyekiti wa kamati ya uchumi, fedha na uwekezaji. Kwa hiyo bado unakuta hivi vitu kule vinaweza vikaingia kwa njia fulani. Kwa hiyo mimi nitalibeba hili jambo Bwana Jeff, nitalipeleka kwa viongozi wako, nitawaambia kwamba kuna kitu cha aina hii, tunaongeaje na vijana wetu. Tunaenda kuandaa mafunzo kwa ajili ya vijana wetu ili waweze kuwekeza, vijana wetu waache kuwa tegemezi, wakitoka mashuleni wasitegemee peke yake kuajiriwa, wajiajiri, wafanye nini. Kwa hiyo vitu kama hivi ni vitu ambavyo mimi nadhani Jeff, kwa mimi nitajaribu kwa njia yangu yoyote na kamati yangu kutafutia platform Ili uweze kuja kuwaelewesha wafanye nini, na mwisho wa siku nadhani moja kati ya wateja ambao watakuwa wa kwanza kuingia hapa ndani. Lakini pia nimefurahi tumepita tumeona darasa, kwa sababu toka napita njia nzima huko nasema hichi kitu unapoongelea technology, sisi technology kwa kweli hata unaona mfumo wetu wa kusoma, sisi tunasoma kompyuta peke yake, computer studies, yani unapata somo tu la kompyuta, tunamaanisha pale kwa tunaona tumemaliza technology. Mimi nimesoma biashara, lakini kitu ambacho pekee nimeona kimekaa kitechnology, nilisoma somo la kompyuta. Nimemaliza, nimesoma Excel, nimesoma Advanced Excel Management, nimetoka hapo nimerudi kutana. Lakini mimi sikuwahi kufundishwa mambo yanayohusiana na digital. Sikuwahi kujua kama kuna digital infrastructures, kuna digital marketing, kuna digital sijui currency. Mimi sikuwahi kujua haya mambo. Sasa labda wenzetu wanaopata elimu ya leo wanaweza kuwa wanapata hivyo vitu, ila wale ambao kama mimi walipata elimu ya nyuma kidogo tukupata hizi bahati. Leo tumefunguliwa, kuna training inafanyika hapa na Jeff anasema ni very cheap kuja kufanya training. Kwa hiyo mimi nadhani mimi naweza kuwa mmoja kati ya wanafunzi wa kwanza kabisa. Na niseme kwenye hiyo training natoa ofa, nitamlipia Mwijaku ada. Sababu Mwijaku ndo aliyenipigia simu wa kwanza akasema mmenipendekeza nije, na nilivyosikia hichi kitu na nikikumbuka statement ya mama Mheshimiwa Rais, nikasema basi hili jambo limekuja kwenye line pale pale.